Pale alipotoka haraka muovu wao. Sasa hapa naweza kwenda muovu wao alipotoka haraka kwenda wapi? Tuone kidogo. Panasema kwamba watu wa Thamud ni watu waliowarithi watu wa Adi. Watu wa Thamudi walitumwa, walikuwa katika zama za Nabiullahi Saleh. Hao watu wa Thamud walikuja baada ya watu wa Nabiullahi Hud, baada ya Adi wakaja Thamud. Sasa hapa panaelezwa kwamba waritha Thamudu Ada, watu wa Thamud waliwarithi Adi baada ya kutoka zama za Nabiullahi Hudi na watu wake Adi, kizazi kile kipo kwenda zama zake zilipomalizika, zikaja zama za Nabiullahi Saleh Thamud. Sasa hawa watu wa Thamud waliwarithi watu wa Adi. Walirithi vipi? Kama warithat Adu ummata Nuh, kama Adi walivyorithi watu wa Nuh. Baada ya watu wa Nuhu wakaja watu wa Adi, wakaja Thamud. Hawa watu wa Nuhu mtume wao ni Nuhu. Thamud, Adi mtume wao ni Hud. Thamud mtume wao ni Saleh. Wakana Thamud ala athari Adi, Thamud walifuata athari za watu wa Adi, yaani vile vile watu wa Adi walikuwa waovu, Adi walikuwa waovu, na wao hawa Thamud na wao wakaenda tabia zile zile za uovu, wakaendeleza uovu. Kama kana Adi ala athari ummati Nuh, kama Adi walivyokuwa katika athari za Nabiullahi Nuhu. Watu wa Nuhu walikuwa waovu, na Adi nao walirithi kule, na Thamudi nao walirithi kule. Unaona watu wanaporithi maovu, hizi maovu. Wakanat ardhu Thamud, ardhi ya watu wa Thamud, aidan ardhan jamilan, ilikuwa pia ni ardhi nzuri, khadra, ardhi iliyopambika kwa kijani mno. Fiha basatin, katika ardhi hiyo kuna mabustani, wa uyun, kuna machemchemi, maji mtu ya tabu ya dhiki, wa jannatu tajri min tahtiha al-anhar, kulikuwa na bustani chini yake yapita mito. Mtu ukitoka unakwenda kutizama mito inapita na hivi, yani ardhi nzuri, sio ardhi ya ukame, katika ardhi nzuri kabisa. Wakana Thamud kaadin fil imara, na hawa Thamud walikuwa ni kama Adi katika uongozi, walikuwa katika uongozi wanapata nyenzo zile zile za watu wa za Adi. Waziraa, na kulima walikuwa wanalima kama vile vile. Wa fi kathrati lmasakin, pia mabustani walikuwa nayo mengi kabisa kama walivyokuwa Adi. Unaona, sasa fakanu yanhituna min aljibali buyuta, hawa walikuwa hawajengi nyumba kama hizi zetu. Nyumba zao ilikuwa ni milima, milima ndio ilikuwa nyumba zao. Wanakwenda kwenye mlima kama ule, wanaochimba chini chini vizuri kabisa, basi huko ndio wanakuwa nyumba yao, wanaingia huko ndani. Sio kama hizi zetu tunajenga nyumba dhaifu hizi. Kizidiwa tu na mvua inyeshe mfululizo mwaka mzima, hakuna jengo litakalokaa mpaka mwaka mbali. Nyeshe tu mvua ya wiki 2 hapa, mafuriko yatokee, kuna nyumba gani itabaki? Sasa wao nyumba walikuwa wanatengeneza milima, ndio nyumba, wanauchimba mlima ndani kule ndio inakuwa nyumba yao. Ndio walikuwa watu hao wa Nabiullah Saleh. Unaona, tena sio nyumba za ovyo, wasiatan jamila, nyumba pana nzuri. Wayakushuna fil hijara, walikuwa wanachora katika mawe nukushan badia, uchoraji ambao haujawahi kutokea. Chora nyumba, wanatia rangi.
Kaljibali, kama ilivyo milima, majumba yao ni makubwa makubwa. Kaannama banaha aljin, utafikiri majumba yao yalivyokuwa mazuri na makubwa, kana kwamba yamejengwa na majini, sio binadamu waliojenga. Ukiona jumba lilivyokuwa kubwa zuri, binadamu gani anaweza kujenga hivi? Waraa azhara jamila, mtu akiingia katika mji wao anaona maua mazuri yalipopamba fil judrani, katika kuta za nyumba wamepamba nyumba zao vizuri, kaannama ambataha rabi. Waqad fataha Allahu ala Thamud, na katisha kwa sababu kisha ni Mungu aliwafungulia watu hao wa Thamud barakatu minas samaa, baraka kutoka mbinguni, wal ardhi, na kutoka ardhini. Waqad fataha Allahu ala Thamuda, Allah aliwafungulia watu wa Thamud abwaba kulli shay'in, milango ya kila kitu. Mvua zinanyesha, ardhi kweli, ukilima ni kugusa tu shekhe, nyumba wanazo nzuri, afya wanazo, wako imara, unaona. Lakini wakawa katika ukafiri, ndio mapambo yao. Waabuduni basi Mungu, hawakubali, kataa kabisa. Walakinna kulla dhalika, lakini yote hayo lam yahmil Thamud ala shukri, hayakuwapelekea hawa Thamudi basi wamshukuru hata Mungu. Ya Rabbi, tukushukuru kwa neema hizi. Wallahi hawakuwahi kushukuru hata siku moja. Wa ibadati llahi taala, wala hawakuwahi kufanya hata kumwabudu Mola hata siku moja. Wao wakawa wanatengeneza mawe ndiyo kuwa Mungu wao, masanamu ndio Mungu. Bal hamalahum dhalika ala al-kufri, bali neema zote hizo walizopewa na Mwenyezi Mungu ziliwapelekea kufanya ukafiri wa tughyani na kuvuka mipaka na kumwasi Mungu. Wanasullah, wakamsahau Mungu, wafarihu bima utu, lakini alikuwa anafurahia vile ambavyo Mungu amewapa. Wamemwacha Mungu amwabudu, kinyume chake wanafurahia neema ya Mungu. Waqalu, wakawa wanaambia, man ashaddu minna quwwa, hivi nani katika huu ulimwengu ana nguvu kuliko sisi? La, hakuna mtu anaweza kusimama kwa nguvu katika sisi. Sisi ni watu majabali bwana. Wadhannu annahum la yamutun, wakadhani kwamba wao hawawezi kufa, wala yakhrujuna min qusuri, wala hawawezi kutoka katika majumba yao makubwa makubwa wanayoishi, wa jannatihim abada, na mabustani yao milele. Wakadhani kwamba watakaa katika mabustani yao milele kwa raha na amani. Wadhannu, dhana zao zikawapelekea kuona kwamba anna almauta, kwamba kifo la yadkhulu fi hadhihi aljibali, kwamba kifo hakiwezi kuingia kwenye majabali. Sasa sisi tunaishi kwenye mamilima makubwa hivi, kifo kinaweza kuingia huko? Kifo nini huko? Kifo kinaingia kwenye nyumba dhaifu dhaifu, nyumba dhalili. Wala yajidu ilaihim sabila, wala kifo hakiwezi kupata hata njia ya kupita hapo. Sasa wakawa wanaambia wale watu wa Nuhu, wale waliangamia kwa sababu wao walijenga katika ardhi ya tambarare. Sisi tuko milimani, maji yatakuja wapi milimani? Basi kufika huko. Sasa wakawa ni watu wa masanamu sana. Walam yakfihim hadha bal nahtu lhijara, wakawa watu wanaokata mawe, wa abadu lasnam, kisha wanaabudu masanamu. Wasaru yaabuduna alhijara, wakawa wanaabudu mawe, kama kanat ummatu Nuh, kama ulivyokuwa umma wa Nabiullahi Nuhu, taabuduha, unaabudu masanamu. Wakadhalika Ad, vile vile Ad na wao waliabudu masanamu, na hawa Thamud watu wa Nabiullahi Saleh na wao waliabudu masanamu. Inna Allaha ja'alahum muluka alhijara, Allah aliwafanya wao ni watu wenye kumiliki mawe, walakinahum min jahilihim, lakini kwa ujinga wao swaru ubadi alhijara, wakawa ni watu wanaoabudu tena mawe. Mungu aliwapa akili kweli watengeneze nyumba katika milima, lakini tena hiyo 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 milima wakawa wanatoa mawe baadhi yao, wanatengeneza kuwa mawe yale ndio Mungu na masanamu, wanakwenda kuchutama pale. Mtu anakata jiwe kule, anakuja analitengeneza vizuri, analipamba vizuri, anakwenda mbele yake, Bwana Mungu nisaidie.
Unatoa jiwe pale, si Mungu. Sasa Mungu gani tena? Inna Allaha karramahum, kwa hakika Mungu.